Na mtazamaji, tumerejea na sasa moja kwa moja ni wasaa kuangazia habari nyinginezo. Mkurugenzi wa Tume ya Uchaguzi NEC Athman Hamia amesema tume itahakikisha inatenda haki na usawa katika uchaguzi wa madiwani unaotarajiwa kufanyika mwezi wa 7. Tupate taarifa zaidi na mwanahabari wetu Grace Kuni.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam leo, Dr. Hamia amesema tume itahakikisha sheria taratibu zinafuatwa huku elimu ikitolewa kwa vyama vya siasa.
Nadhani changamoto zilizojitokeza katika uchaguzi wa jimbo la Kinondoni, kama nilivyosema katika hotuba yangu, kwa kiwango kikubwa umetokana na kutozingatia taratibu, kanuni na sheria zinazoongoza utambulisho wa mawakala wa vyama vya siasa. Kama nilivyosema, wajibu wa kumtambulisha wakala au mawakala ni wasimamizi wa uchaguzi kwa wasimamizi wa vituo vya kupigia kura. Kwa hiyo si wajibu wa chama cha siasa kumtambulisha wakala wake kwa msimamizi wa kituo cha kupiga kura. Wajibu huo ni wa msimamizi wa uchaguzi au msimamizi msaidizi wa uchaguzi. Sasa lililokuwa linatokea, matatizo yaliyokuwa yanatokea yalikuwa yanatokana na watu kutosoma vizuri sheria, kanuni na taratibu zinazoongoza masuala mazima ya kiuchaguzi.
Kwa upande wake, Jaji Semistocles Kaijage amevitaka vyama vya siasa vifuate utaratibu uliotolewa ili zoezi hilo la uchaguzi liende vizuri. Amesema changamoto iliyojitokeza kwa jimbo la Kinondoni katika uchaguzi mdogo wa madiwani uliofanyika mwanzoni mwa mwaka huu ulitokana na kutozingatia taratibu na kanuni za kutotambulisha wakala.
Nitahakikisha kwamba kwa bidii zangu zote kushirikiana na management iliyoko pale, lakini pia na wajumbe wa tume pamoja na mwenyekiti na makamu wake, kwamba kila kitu kinafanyika kwa wakati na kwa haraka na kufuata sheria, kanuni na taratibu. Lakini kubwa zaidi ambao tunaanza leo, tumejikita sana katika kutoa elimu kwa vyama vya siasa na wananchi. Wakishafahamu wajibu wao vizuri, kila jambo litakaa vizuri. Kwa mfano, suala la mawakala ambalo ndio linaleta mara nyingi mtafaruku, nadhani nimeshaelezea kwenye mada yangu iliyopita hapo ndani kwamba muhimu kwanza muda, kwamba chochote uteuzi, uapishwaji na uletaji wa mawakala lazima ufanyike siku 7 kabla ya uchaguzi. Lakini pia ni kwamba huo kila wajibu wa kila mtu tumeutaja pale, wajibu wa msimamizi wa uchaguzi, wajibu wa vyama vya siasa na wajibu wa wakala mwenyewe. Hivyo vyote vikizingatiwa, ni imani yangu kabisa kwamba hakutakuwa na changamoto. Na kama kutakuwa na changamoto hapo, basi kuna mtu atakuwa na tatizo binafsi, lakini si mfumo rasmi wa tume ya uchaguzi. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba mambo hayo yatafanikiwa na sina wasiwasi wala sina hata chembe ya shaka.
Kutoka Dar es Salaam, Grace Kuni, Tabibu Habari.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo Grace Kuni ndio inatamatisha habari nyinginezo. Tupate pumziko mafupi na tukirejea ni wasaa kuangazia habari za biashara na uchumi. Tafadhali endelea kuwa nasi. Na mtazamaji, tumerejea na sasa moja kwa moja ni wasaa kuangazia habari za biashara na uchumi, ambao tunaambiwa kuwa taasisi ya UTT AMIS imetoa taarifa ya thamani wa mfuko Wekeza Maisha Watoto Jikimu na Ukwasi. Tupate taarifa zaidi.
Ifuatayo taarifa ya thamani ya mfuko Umoja Wekeza Maisha Watoto Jikimu na Ukwasi kwa tarehe 10 ya mwezi wa 7. Thamani ya mfuko Umoja Fund ni shilingi bilioni 229 na milioni 144, wakati thamani ya kipande ni shilingi 585.58. Bei ya kuuza kipande ni shilingi 585.8, wakati bei ya kununua kipande ni shilingi 579.7. Thamani ya mfuko wa Wekeza Maisha ni shilingi bilioni 1 na milioni 277. Thamani ya kipande ni shilingi 358.5. Bei ya kuuza kipande ni shilingi 358.5, wakati bei ya kununua kipande ni shilingi 351. Thamani ya mfuko wa Toto Fund ni shilingi bilioni 3 na milioni 308. Thamani ya kipande ni shilingi 333.3. Bei ya kuuza kipande ni shilingi 333.3, wakati bei ya kununua kipande ni shilingi 330. Thamani ya mfuko wa Jikimu Fund ni shilingi bilioni 21 na milioni 450.
Thamani ya kipande ni shilingi 127.1. Bei ya kuuza kipande ni shilingi 127.1, wakati bei ya kununua kipande ni shilingi 124.6. Thamani ya mfuko wa Liquid Fund ni shilingi bilioni 29 na milioni 930. Thamani ya kipande ni shilingi 190.9. Bei ya kuuza kipande ni shilingi 190.9, wakati bei ya kununua kipande ni shilingi 190.9. Nilikuletea taarifa hii ya taasisi ya UTT AMIS ambayo imetoa taarifa ya thamani ya mfuko Umoja Wekeza Maisha, Watoto Jikimu na Ukwasi leo hii. Mimi ni Gift Mbando, tabibu habari.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo ndio mwisho wa habari za biashara na uchumi. Tupate pumziko mafupi na tukirejea ni wasaa kuungana naye Rebecca Mkisi kwa mkusanyiko wa habari za Afrika na kimataifa. Tafadhali endelea kuwa nasi.